Haya, haya, naweza kukaa chini. ODM, ODM, ODM. Asanteni sana wazee, wakina mama, vijana, bibi na bwana, hamjambo? Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Takbir! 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 Asanteni sana. Vile nilisema hapo mbeleni, mimi nilitoa ajenda. Nilitoa nini? Nilitoa nini? Nilitoa ajenda. Kawachie nyinyi mchambue, kisha vile vile mniarifu vile nyinyi mnavyofikiria, vile nyinyi mnavyoona. Mimi nimesikia pale, nimeketi kwa makini sana, kila mmoja amenguruma hapa. Nimesikia kina mama, nimesikia vijana, nimesikia wazee, kila ndege ambaye ananguruma, ananguruma na kilio chake. Sasa mimi lakini nafikiri mimi nimeelewa. Sasa kuna mambo mimi nataka kusema kifupi sana. Eneo hii nimesema mara mingi nikija hapa ya kwamba eneo hii ilibaki nyuma kimaendeleo kuanzia wakati enzi ya mzungu. Hapa inakuwa inaitwa Northern Frontier District hadi Lamu huko. Eneo hii hayo nilikuwa. Sasa mimi tulipoleta mabadiliko, tukaleta mtawala mpya wakati wa NARC, mimi nikaweka waziri wa barabara na ujenzi katika taifa letu. Mimi nilikuja eneo hii yote, tena eneo hili lingine kuanzia pande ile Turkana, kaingia pande ile ya Marsabit, nikaja eneo hii kuanzia Garissa hapa Wajir mpaka Mandera. Nikaenda kwa Ikulu na kuongea na Bwana Kibaki, nikamwambia, unajua wazungu walipokuja hapa walijenga reli kutoka Mombasa hadi Kisumu, baadaye wakatoa wengine Nakuru mpaka mpaka ya Uganda, mpaka Kampala, ingine Nakuru Eldoret, ingine Nairobi Nanyuki, ingine Voi kuelekea upande ya Tanzania. Sasa Kenya imejengwa katika hiyo uti ya hiyo reli. Hapo ndio miji zimetokea hiyo reli ambayo walijenga. Eneo zingine kubwa ya Kenya ambayo iko mashariki, asilimia karibu 70 hakuna maendeleo. Sasa mimi ningependa wewe katika enzi yako uwe rais ambaye chini yake Kenya imepanuliwa ikapelekwa mashariki. Nikamwambia mimi nilikuwa nimeenda Ethiopia kukutana na waziri wa barabara wa Ethiopia, wakaniambia kwamba hii barabara kutoka Ethiopia kuna shida, manake sasa Eritrea imeenda, wanaenda mpaka kule Djibouti kule kuleta bidhaa zao ndani. Lakini unafikiri kusini mwa Ethiopia inaweza kupata huduma vizuri kutoka kwa bandari ya Mombasa? Nikamwambia sasa mimi nataka nikubalia nianze mazungumzo tujenge barabara kutoka Kibwezi kuingia Kitui kuelekea Marsabit mpaka Moyale. Alafu vile vile tujenge barabara ingine kutoka hapo Isiolo ikipitia Modogashe, ingia Wajir, iende mpaka Mandera. Alafu ingine toka Garissa napita Nuno, naingia Modogashe na kutana na hii kuelekea Mandera. Ingine toke hapo Wajir town elekea Moyale. Haya ilikuwa ni mpango yangu mimi, mpango na mimi wakati hiyo. Sasa akaniambia, kwa nini tusifanye? Nikasema mimi nilikuja kuomba kibali kwako, niende kuongea na wafadhili ambao wanaweza kuleta pesa kujenga hizo barabara. Sasa tukaanza ile Garissa Nuno kupitia Modogashe, mimi ndio nilianza kujenga. Isiolo kuelekea Marsabit, mimi ndio nilichora, nikaweka Kibaki, tukazindua hii barabara, ujenzi yake ikaanza kufanyika. Hizi zingine zimekwama, manake wakati hiyo serikali yetu ilitoka na baadaye tumerudi kwa ile serikali ingine, kukawa ni mavurutano hapa na pale mpaka sasa bado haya hayajatengenezwa. Mimi nilifurahia sana juzi Ruto alipokuja hapa akasema sasa una mpango ya kujenga hiyo barabara, lakini mimi ndio nilichora. Sasa hapa mambo ya miundo msingi ni swala nyeti hapa kwenu. Pili ni mambo ya mfugo. Maanake wengi nyinyi ni wafugaji. Hapa kuna nyama mingi hama ng'ombe na mbuzi na kondoo, hata ngamia iko hapa. Tulisema tunataka kujenga kiwanda kubwa hapa Wajir ya kufanya processing ya meat hapa kwenye Wajir. Alafu Wajir iko na kiwanja ya ndege. Sasa tunaleta ndege inakuja inachukua nyama hapa hapa inapeleka huko Arabuni, kule Dubai, kule Jeddah, kule nini, kule Ethiopia mpaka kule Uturuki. Hiyo ni mpango tulikuwa naye ambayo mpaka wakati huu bado imekuwa haijatengenezwa, lakini yayo inaweza kufanywa. Mambo mengine ni mambo ya stima. Mimi nasikia kuna generator ambayo saa ingine haifanyi kazi. Tunasema tunaweza kuleta stima, manake tuko jirani hapa na Ethiopia. Mimi nilikuwa waziri wa nishati, mambo ya stima. Tunaleta stima kutoka Ethiopia hapa, inakuja mpaka hapa. Tunawalipa mpaka nyinyi mnakuwa kwenye mains, hakuna haja ya kukua generator inaletwa hapa, ingine sijui mambo ya mafuta iko na shida na kadhalika. Tunaweza kuleta stima Ethiopia, kuna stima mingi zaidi, rahisi zaidi. Yeah. Sasa nyinyi hapa mmekumbwa sana na mabadiliko ya hali ya anga, climate change. Hii mnyama anaita climate change ni mnyama mbaya sana, lakini wale ambayo wameleta shida ni wale wazungu. Wameleta shida, ndio unaona dunia sasa hali ya anga imebadilika. Mvua ikija hapa inakuja kwa fujo, mafuriko, kuna hasara mingi inaleta, manyumba zinachukuliwa. Ikitoka hiyo mvua sasa, ukame inakuja. Ukame ikija sasa, mfugo hawana hata maji, mang'ombe na mbuzi zote zinakufa kufa, sio? Tunaweza kwenda kuzungumza na tuweze kupata pesa kwa ridhaa ambayo tunaweza kutumia kujenga madams ya kutosha, ambayo wakati ambaye tuko na ukame maji iko, na vile vile tunaleta pale ambaye kuna maji, kwa mfano kule Tana River inaleta maji na kumwaga kule baharini, bahari haihitaji maji, tunapiga na bomba, maji inakuja hapa na teremka kila mahali, watu wanakuwa na maji ya kutosha, wanawake wasiohangaike. Sawa sawa. Sasa mwisho iko mambo hii ya ugatuzi. Ugatuzi tulileta, maana yake unajua, baada tangu uhuru mpaka wakati huu tulikuwa na tawala ya Nairobi, tawala ya Nairobi ambaye serikali yote iko kule Nairobi. Hapa chini hapa mlikuwa hapa tu na DC, na PC ako Garissa, DC ako hapa Wajir, alafu DO, alafu sorry, DC, DO, alafu chief na sisi chief huko chini, lakini pesa ilikuwa haikuji. Ofisi ya DC ukienda unauliza unakuja kufanya nini hapa? Kazi yake ni kuja kwenye baraza ya wazee na kutoa onyo. Tumesikia hapa kuna wengine ambaye wanafanya biashara ya miraa hapa na pale, hatua kali itachukuliwa dhidi yao. Serikali itachukua hatua dhidi wale walaghai ambao wanarandaranda hovyo hovyo. Kulikuwa hakuna maendeleo ofisi ya PC. Alafu sasa rais akija hapa anakuja kwa nini? Wazee wanakwenda pale na wanaimbiwa wimbo ya kienyeji. Alafu sasa viongozi wanasema, mzee, hapa kwetu na shida ya maji, hapa kwetu tuko na shida ya shule, hapa upepo ilikuja katoa paa, watoto wanasoma chini ya mti na kadhalika. Ikatoka pale anauliza ati mbunge wenu yuko wapi? Yeye anapiga kelele Nairobi, anakaa tu Nairobi, hakuna kazi anafanya. Yeye nasema sasa hii mimi nitatoa pesa ya kutengeneza hiyo, alafu narudi Nairobi. Mwaka ndio naendelea. Tulipokuwa tunasema mpaka tubadilishe katiba, tulete serikali ya ugatuzi ili wananchi waweze kuchagua viongozi yao wenyewe badala ya kuleta DC hapa akifanya makazi ananyanyasa watu hapa, wakipiga kelele anatolewa transfer mahali ingine, tena anapewa promotion. Namna hiyo namna hii. Tukasema tunataka hii ugatuzi, lakini ugatuzi watu wengi walikuwa hawataki. Kuna watu ambao wamekufa kwa sababu hiyo ugatuzi, walikuwa hawataki. Wao walikuwa wanataka waendelee na yale yale yale. Hiyo kiongozi yao walikuwa wanasema ati watu wengine wataitwa ati governors. Governors to govern what? Walikuwa hawataki. Lakini mimi ninawaambia kwamba mpende msipende, ugatuzi itakuja. Sasa wananchi wanaweza kuchagua viongozi wao, gavana amechaguliwa, na pesa itoke Nairobi ije moja kwa moja hadi chini. Changamoto ambayo iko wakati hii ni ya kwamba pesa haitoki ya kutosha kutoka Nairobi, hawaleti pesa ya kutosha. Mko na gavana hapa yenu ambaye anajua kufanya kazi vizuri sana, amekuwa gavana ya kwanza ya kuleta lami hapa juu hapa. Watoto walikuwa wanazaliwa hapa, wanakuwa watu wazima, hawajaona kitu inaitwa lami, mpaka aende huko Thika ndiye anakuta kama kuna lami huko. Sasa gavana alikuwa gavana wa kwanza ya kujenga lami katika kaunti. Sasa vile tulikuwa tumepanga hii mambo ya ugatuzi, kama ingekuwa inaendelea vile sisi tulikuwa tunataka na tungekuwa kwa serikali, ugatuzi ingefanya kazi kuliko vile sasa. Manake kuna pesa inatakikana ili iache chini.
Mimi nilipokuwa waziri wa barabara na ujenzi niliweka zile nini mashirika KENHA, KeRRA na KURA. Mimi ndio nilibuni hizo ili tutoe mamlaka kwa mkono ya mtu anaitwa permanent secretary, accounting officer. Tuleta KENHA ifanye national highways, KeRRA ifanye barabara ya reserve, KURA ifanye ndani ya mji. Lakini chini ya ugatuzi haina haja ya kuwa na KURA na KeRRA. KURA hiyo yote nataka kuwa chini ya serikali ya county, hiyo chini ya serikali ya county, na pesa ilete ya kutosha chini ya serikali ya county. Na hiyo kama ingefanyika, barabara mingi zinaweza kutengenezwa hapa bila kutegemea Nairobi. Hayo bado haijafanyika. Mimi nataka hao watu wakubali ya kwamba tulete pesa ya kutosha hapo chini mashinani. Tena kuna hii mambo ya matibabu. Matibabu kuna shida. Hii kitu inaitwa SHA bado haijafanya kazi sawa sawa, lakini kuna hii mambo ya matibabu imegatuliwa, lakini pesa mingi inabaki Nairobi. Shilingi bilioni 100,000 inabaki Nairobi. Yale ambayo inakuja hapa chini kwa mkono ya gavana ni tone ya maji tu kwa bahari. Tunataka pesa ya kutosha itoke Nairobi ije kwenye county. Kwenye county iweze kufanya kazi sawa sawa. Alafu mmeongea ya mambo ya gharama ya maisha ambayo imepanda juu sana, mambo ya ushuru iko juu sana, sio sivyo? Alafu jamaa mwingine akasema pale, nataka NADCO report iwe itekelezwe, NADCO report iwe implemented, sio? Hiyo NADCO report ni kwa sababu ya yale ambayo yalifanyika wakati ile. Sisi tulisema tuketi chini na hao watu tuzungumze juu ya swala nyeti, na tukaweka kama sisi Azimio, Kalonzo Musyoka kama kiongozi, wale kaweta yule mwingine anaitwa Kimani Ichung'wah, wakaongea. Tulikuwa tunaongea juu ya mambo ya gharama ya maisha, ushuru ambayo watu wanatozwa, mambo hii ya matibabu, mambo ya imla jana ambayo walipigwa risasi wakati wa maandamano, wengine wakafa, wengine wakapata majeraha. Tukasema hayo tunataka maneno yale yote yatatuliwe, wa vijana kama wamekufa wazazi wao wapate ridhaa, sio sivyo? Sasa tunasema NADCO report itekelezwe. Alafu sasa tumesema tunataka Wakenya waje kama kitu kimoja. Mambo ya uchaguzi hatutaki tena ile Kiswahili Kiswahili. Nataka tume ya uchaguzi inaweza kufanya uchaguzi sawa sawa. Wakenya wanaridhika na nini. Sasa mimi niliuliza nyinyi tufanye vipi? Tujua jamaa ingine alikuwa anasema ati ameweka mtego. Alikuwa ameweka mtego. Alikuwa anaweka mtego. Kila mahali ameweka mtego, hakuna kitu ya kupita, kuna mambo ya handshake, hakuna mambo ya nusu mkate. Sasa sema namna hiyo. Sasa mnataka tuende kwa jamaa mwenye mtego? Tuongee na mwenye mtego? Eh? Juzi mimi nilimwambia yeye hadithi ya Kiswahili. Tendawili, tendawili, mtego ya panya huingia waliomo na wasiokuwemo.
Unajua maana yake? Unajua maana yake? Niwaeleze maana yake? Kuna jamaa ingine alikuwa anasumbuliwa na panya. Akipika chakula, panya anakuja anaingia anakula chakula yake. Na jamaa alifadhaika sana. Kisha akaamua atafute mtego. Akaenda akatafuta mtego. Akaweka mtego hapo, akaweka nyama ndani ya mtego. Sasa ili panya ikija jaribu kuchukua nyama hii, inanaswa. Jamaa akatoka. Panya alipokuja akaona hiyo mtego, akaona kuna nyama lakini kuna hatari. Akajihadhari. Akaenda kwa kuku. Akamwambia kuku, kuna kitu jamaa ameweka pale kwa njia, lakini inaweza kuleta hatari. Lakini mimi siwezi kubeba peke yangu. Nataka usaidie tuende tuyatoe. Akasema pana, mimi sina haja na mambo hiyo ya mtego. Akaenda kwa mbuzi. Mbuzi akasema, mimi sina haja kabisa. Mimi sina haja na mambo hiyo ya mtego, hiyo ni mambo yako. Akaenda kwa ng'ombe. Ng'ombe akasema, hiyo mtego binadamu amewekea wewe mwenyewe. Wewe ndio unamsumbua yeye. Wewe ndio kula chakula chake. Mimi hata mlango siwezi kuingia. Na mimi nakula nje, nakula nyasi. Kwa hivyo mimi sina haja na mambo ya mtego kabisa. Sasa panya akafadhaika, akawacha. Kufika usiku, sasa jamaa aliweka mtego pale, akaenda akalala. Alikuwa analala na ngorota pale, nyoka ikaingia ndani ya nyumba. Nyoka ikatambaa, ikatambaa, ikaenda pale kuna mtego, pap, mtego ikamnasa. Sasa jamaa anasikia mtego imefyatuka, tap, anatoka. Anaenda, anafikiri panya imenaswa. Aende ategue, atoe, manake hiyo tayari imekufa, atege mtego tena. Lakini kulikuwa na giza, hakuona ni nyoka. Alipoenda karibu pale mtego yuko namna hii, nyoka ikamdunga. Nyoka ikamuuma, pap. Alikuwa peke yake. Akaugua, akaugua madakika chache, sumu ikamzidi jamaa, akafa. Akafa. Asubuhi watu wakija kwa nyumba wanakuta jamaa ni pale maiti, amekufa. Wakaanza kuoa kupiga mayowe. Nyoka ilikuwa bado imenaswa kwa mtego, nyoka wakawaua. Sasa jamaa akaanza nini? Wakaanza kupiga mayowe. Wanalia. Wakalia, wakalia, wakalia. Kufika kama saa 5 hivi wanasema, sasa sisi tumelia sana na tumechoka na tuna njaa. Ikasemekana, iletwe kuku. Kuku ikaletwa, ikachinjwa, wakala. Kufika jioni jioni, watu wanazidi kumiminika pale. Akasema hawa sasa wanashinda kuku, watoshana na mbuzi. Mbuzi ikaletwa, ikachinjwa. Siku ya mazishi kaja halaiki kama nyinyi hapa namna hii. Hawa sasa wanashinda mbuzi, wanatoshana na nini? Ng'ombe. Ng'ombe ikaletwa, ikachinjwa. Sasa hii mtego ilikuwa imewekwa kwa panya, lakini panya haikuingia. Kuku, mbuzi, ng'ombe wote waliingia ndani yake, sio? Sio sababu tunaona tukaenda kule kwa State House wakati ambaye Ruto ameleta marais, Museveni iko pale, Suluhu iko hapo, Salva Kiir iko pale. Ni wale watu walifika State House. Na mimi nilialikwa pale ili niongee na yao. Na yule ambaye aliambiwa atoe salamu ya mwisho ilikuwa ni yule ambaye mwenye mtego. Alikuwa amesema ameweka mtego. Ati kwamba hawezi kuingia huku, sababu aliingia.
Mtego ya panya inasa waliomo na sio sema tusiende huko. Usema namna hiyo, tusema namna hiyo, tuangalie mbele, tuangalie mbele. Ngapi wanasema namna hiyo? Nione mkono. Those as many as of that opinion say aye. As many as of counter opinion say nay. Wale ambao naunga mkono nione kwa mkono, nione mkono hapa. Asanteni sana. I think the ayes have it. Asanteni sana sana. Sasa mimi nimeelewa. Sasa bwana mwenyekiti Adan Garad huyu. Huyu Adan tumekuwa naye kwa muda mrefu sana. Njoo hapa.